Baadhi ya vijana wa jamii ya Kimaasai wameandamana katika eneo la Narok wakilalamikia unyakuzi wa ardhi mpakani mwa kaunti za Narok na Nakuru. Waandamanaji hao wanadai kuwa bwenyenye ama mabwenyenye wenye nia kunyakua ardhi katika eneo hilo wanawatatiza. Aidha, wanalalamika kuwa kuna mipango ya kuchukua ardhi yao ya ekari 10 licha ya kwamba walipewa hati miliki hivi majuzi, na sasa wanaomba serikali kuu kuingilia suala hilo ili kuwazuia wale wenye nia ya kunyakua ardhi ambayo wameishi kwa muda mrefu.
Rais wetu wamesema kwamba nitawapea Wamasai eka 10,000, tutatengenezewa title tupewe. Wale watu ambayo wanakata shamba, wale watu ambayo wanakata shamba, rais amesema title ijafika, wanakata kama kina nani? Tunasema tunangoja title ya rais wetu, alafu ardhi ikatwe.
Haina haki, mtu ameishi miaka karibu 40, mtu anakuja kunyang'anywa nduruto yake na inasibwa mchana.
Hawa ndio waliongea hivyo jana, leo hii wakakuja na tinga, walikuwa wanataka kufunika hiyo Nduroto, na tunasema Kinoo ni yetu. Ile siku title itatoka, tutakaa chini kuchagua kamiti ambapo watakata hii ardhi.